الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد. Ndugu zangu katika imani, ndugu watazamaji wa Bichamu Online TV, leo tumekuja katika msikiti wetu mpya ambao uko hapa maeneo ya Minazini hapa Masjidu Aqsa. Kwa kweli huu msikiti Masha Allah, nafikiri mtakuwa mnakumbuka tumeufungua si muda mrefu, lakini alhamdulillah leo hii ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kama mnavyoona ni munawira, msikiti unapendeza. Ndugu zangu katika imani, leo tumeona tuje hapa tusome hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata moja tu katika msikiti huu mpya mdogo lakini mzuri mashallah. Manake nyumba za Mungu kipindi hiki zinapendeza. Kama ilivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyobadilisha janna sasa hivi, vifaa vilivyokuwemo katika Jannatul Firdaus, Jannatul Naim, Jannatul Rayyan, janna zote sasa hivi zinapambwa Sheikh. Vinabadilishwa vitu. Sasa nimekuja hapa na msikiti huu nao wenyewe pia wamebadilisha zulia. Sallu ala rasulillah. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wangu, nitaanza kwa kusomeni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeona siwezi kuja hapa nikaondoka hivi hivi, lazima tuseme chochote kupitia hapa. Wa an Suhaib au an Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu, Allah ziwe juu yake, amesema hivi: anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema hivi: la yazalu nnasu bikhairin, watu hawawezi kufikia kheri, hawafikii kuwa watu wa kheri kwamba wamefanya jambo jema, maajalu fitr, kama vile kuharakisha kufungulia. Yani kitendo cha kufungulia Ramadhani, anapokuwa mtu mfungaji amefunga, Mtume anasema kwa kweli jambo kubwa ni kheri kubwa ambao watakuwa wamefanya wafungaji au watu kama watawahi kufuturu. Yani ile kuharakisha kufungulia kuliko mtu kuchelewa kufungulia. Ndugu mtazamaji, hii hadithi kusema kweli ina mafunzo makubwa sana. Allah anakuwa ametuzuia kufukula, kutumia vyakula, vinywaji tangu alfajiri. Sasa inapofikia muda wa kufungulia, Allah anataka kuone ukipupia kufungulia, usiwe jeuri. Maanake mtu mwingine utamkuta anaanza kwa saa 2 kasoro au saa 1:30 ndo anafungulia. Yaani kuonyesha kwamba yeye ni mcha Mungu sana. Mtume anasema uwahi kufuturu. Yaani unapoona tena uone unachunga muda kabisa. Unapoona umefika tu shekhe, pale pale chukua tende, chukua maji, futuru. Usiseme bwana nitafuturu baadaye, labda kuna kazi yangu fulani nafanya. Unalipwa malipo makubwa ndugu mtazamaji, ikiwa utakimbilia maji, ikiwa utakimbilia uji, utakimbilia chochote cha kufungulia. Kwa hiyo unakuwa umefanya jambo la kheri ikiwa utafanya haraka kufuturu. Kitendo cha kufanya haraka kufuturu unapata thawabu, utakuwa umefanya kheri. Kheri mabwana ni baraka. Unakuwa umefanya jambo zuri ambalo Mungu analipenda, alafu utalipwa thawabu kubwa sana kutokana na kukimbilia kufungulia. Ina maana wewe ukisema utakula saa 2, yani wewe ni jeuri wewe. Kwa hiyo unamwambia Mwenyezi Mungu wewe kakufungisha mchana, sasa unamwambia hata aongeze ikiwezekana mpaka asubuhi. Si jeuri hiyo? Hiyo inaonekana kama jeuri. Kaweka kukupima na kwambia bwana, nikifikia muda wa kufuturu ule wa kufungulia, jua limezama, basi fanya pupia kufuturu, kufungulia. Unaonyesha kama ya Rabbi, mimi nimenyoka ya Rabbi, nilikuwa nahitaji chakula, nilikuwa nahitaji maji ya Rabbi. Sio jeuri. Wewe angalia hivi, ulikuwa umewekwa jela, lock up, lock up. Ukiwa umewekwa lock up, ukiwa umewekwa lock up, ikatokea Bwana Abdalla au Muhammedi, hebu nani toka humo ndani, umeruhusiwa kuanzia leo, umepewa ruhusa. Kitendo cha kupewa ruhusa tu.
Basi utatoka mbio wewe. Inawezekana ukaambia wewe rudi, kuna mkanda wako wa suruali umeusahau. Hivyo ndivyo inavyotakiwa unapokuwa umefunguliwa sasa, kwamba sasa hivi ni muda wa kufuturu, uonekane ukikimbilia uji, uonekane ukikimbilia futari, uonekane ukikimbilia chochote cha kuweka mdomoni. Wewe mwangalieni tu mtu anayetoka Segerea au mahakamani pale, wakamruhusu bwana, wewe kuanzia sasa hivi uko huru, uko huru kwenda nyumbani kwako. Shekhe wangu, mtu anakimbia anaacha ndala zake, viatu vyake, shekhe. Kwa hiyo mfungaji unaambiwa hivyo kwamba jitahidi unapoambiwa bwana, sasa uko huru kula, shekhe, onyesha kwamba ulikuwa na shida sana. Kinyume chake ukisema mimi nitakula baadaye, yani mimi nafikiri wasikimbiaje kufuturu mimi hata saa 2 usiku mimi nakula. Shehe wangu, jeuri hiyo. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendelei hiyo. Kwa nini? Kwa sababu unaonyesha yeye kakuzuia tangu jana saa 11 usile. Kwa hiyo anakuruhusu kula, unaonyesha wewe huna haja, yani wewe hata angeongeza muda sawa tu. Shekhe, huo sio ucha Mungu. Ucha Mungu ni kukimbilia nini? Kufungulia. Wa Tirmidhi, walitirmidhi min hadithi Abi Huraira, na kuna hadithi nyingine Abu Huraira anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema hivi: ahabbu ibadillahi, ahabbu ibadi ilayya, waja wangu na wapenda mimi Allah sana tu, ajaluhum fitra, ni wale ambao wanafungulia haraka. Yani yule anayefungulia haraka sana yule, huyo safi sana, ndo mja wa Allah, ndo mtu ambaye ni dhalili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ametubia kutwa nzima, sasa kaanza kuruhusiwa kwamba unaruhusiwa kwa baadhi ya vitu kuvitumia, kula chakula, mkeo na nini, mambo mengi tu. Allahu akbar! Huyu mja Allah anampenda sana. Ndugu yangu, katika hizi hadithi kuna faida. Tajili ipi? Faida ipi? Tajilul fitr, kuharakisha kufungulia. Fanya haraka ufungulie. Wakad ittafaqa alulama ala istihbabi tajil alfitr, wanawachuoni duniani wamependekeza jambo hili kwamba jamani, ni lazima watu wawahi kufungulia wakiwa wana uhakika kwamba jua limezama. Yani wakisha kuwa na uhakika kwamba jua sasa ittafaqa ghurubi shams biru'ya, wakakubaliana kwamba jamani, alo jua limezama, na huyu naye akakubali kwamba jamani, jua sasa tayari shazama, uhakika huo. Au bi khabarin thiqatin, au kwa hapewa habari na mtu anayemwamini kwamba fulani kasema, Sheikh Mubarak kasema bwana jua limezama jamaa. Asiwe mtu muongo muongo ambaye katika jamii nyinyi hamumwamini. Bwana mimi nimeliona jua limezama kabisa. Huyo msimwamini. Lakini ukipata uhakika kwamba jua limezama, shekhe, we fanya haraka, fungulia tu. Au ghalaba ala dhannihi alghurub, au mtu akawa yuko sawa, ameona uhakika kwamba inavyoonekana jua limeshazama, yani muonekano tu unavyoona tu. Maana mtu yote, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuona kama jua limezama. Kila mtu kaangalia huku, lakini pengine hali ya hewa siku hiyo sio nzuri tangu saa 10, lakini sasa mkapima mkaona hapa sasa hivi jua limeshazama, basi mfanye haraka. Inna ta'jila alfitr, hakika kuharakisha kufungulia, dalilu ala baqa'i alkhair, ni dalili kwamba hasa imebakia kheri, unakuwa ni jambo la kheri umefanya. Inda ajilu, yani wakati unapoharakisha kufungulia unapata kheri. Ndugu mtazamaji, kwani wewe hutaki kheri? Ndugu Muislamu, kwani wewe upendi kufungulia kupata hizo thawabu? Kwa sababu tunatafuta sisi ni thawabu. Kumbe ukifanya haraka kufungulia basi unapata kheri. Allahu. Na anakosa mtu kheri yule ambaye anachelewa kufungulia, hapati kheri. Ndio kinyume chake. Mtu ambaye anachelewa kufungua kula chochote, basi huyo mtu, mimi juzi juzi hapa nilikuwa natokea Moroko, lakini kawa alhamdulillah nimefika Kichangani pale nikanunua tende zangu nikapanda daladala. Sasa kuingia ndani ya daladala nikawa naona kuna kina dada ambao walikuwa wanaonyesha ni Waislamu. Basi ikabidi niwe nachukua tende zile.
Sababu muda umefika, sisi tuko ndani ya dadala shekhe kabisa, adhana hii tunaisikia tuko kwenye foleni. Basi nilichofanya nikawa na gaia. Sasa kuna mmoja yule ameonyesha kama kustuka yani. Yaani na maana yeye inawezekana akawa sijajua kutoka alivyo wajihi wake alivyojiweka tu vile, pengine sio Muislamu, lakini nimemuona alivyojistiri vizuri na nini, mimi nikawa na wagawia mle ndani ya basi. Basi lakini huyu kaonyesha kustuka, ananipa nini huyu? Lakini sasa kama namna hiyo, lengo kwamba mtu afungulie katika muda sahihi, kwa sababu ndani ya dadala watu wanakaa. Na nakuomba mtazamaji, unapopanda nataka kupanda daladala mwezi wa Ramadhani huu, jitahidi ununue chochote chini au hata maji, ili ukiingia ndani ya basi, hata ukifika maeneo ya Mwenge pale, mkakaa kwenye matawa pale, mkakaa kwenye foleni, wewe ukisikia adhana tu pale, maana misikiti, kuna misikiti jirani pale, Allahu akbar, Allahu akbar, wewe pale pale wewe chukua nani tende zako kula, lakini pia ugawane na wenzio. Angalia abiria mle ndani, wako watu ambao wamefunga nao, ni vizuri kuwafuturisha. Utapata thawabu zao za saumu zao kutwa nzima bila wao kupunguziwa. Ndugu watazamaji, mimi nafikiri hadithi hizi inatuelekeza kwanza kitendo imtithal itibaa sunna. Hizi hadithi zinatuonyesha ukifanya haraka kufungulia umemfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa na pupa ya kufungulia, anafanya haraka haraka. Ndugu Muislamu, kuanzia leo unaisikiliza hii clip, jitahidi kuwa unafungulia haraka haraka, usijifanye wewe una shida sana. Unafikiri mimi mpaka nifikie Bunju tu, yani pengine natoka Morocco. Kwanza mimi mbona haina shida, yani mimi hapa shekhe, kwanza mtu mwenyewe anatafuta six pack, ina lillahi. Kwa hata nikikaa mpaka pale shekhe, usifanye hivyo. Kufungulia haraka kwanza ndo ibada yenyewe ulivyoelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kitendo hichi cha kufungulia haraka kitakufanya uzidi kuongezewa baraka, uzidi kupata thawabu nyingi. Ndugu mtazamaji, mimi nafikiri tusiendelee sana, tuishie hapo lakini sisi cha kufanya hapo kikubwa sio kusikiliza tu haya maneno, ni vile vile na kuyafanyia kazi. Insha Allah, mimi kuanzia kesho pia nitaanza kufanya haraka kufungulia haraka. Lakini kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tufanye haraka kufungulia, lakini katuambia tuchelewe kula daku. Na hiyo ndo tamaliza nayo. Tufanye haraka kufungulia, lakini tuakhirishe daku, daku ichelewe. Unamaliza kula daku alfajiri. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.